Ni sikukuu, ukiangalia majira sasa hivi ni saa 3, lakini ukiangalia uwanja nafikiri sasa hivi ushajaa. Kwa maana tumeibadilisha kuwa fainali, tumegeuza kuwa sikukuu. Na raha sikukuu ni kufurahi tu. Sikukuu sio kinyonge. Haijawahi kutokea sikukuu afu ukawa na huzuni. Sikukuu si unajua sikukuu ya Eid unafurahi, Christmas unafurahi. Kwa hata sisi leo wananchi tunafurahi, tunakuja kufurahi.
Unaiona Yanga kwenda kuweka historia mpya katika karia ya soka la Tanzania?
Nikisema naiona nakuwa nabahatisha. Yanga tunaenda kuweka historia mpya. Yanga tunaenda kuitambulisha dunia kwamba duniani kuna timu inaitwa Yanga. Huenda Azam TV kingamuzi chake akifiki duniani. Sasa leo hii tunaenda kuitambulisha Yanga duniani, na huenda hata DStv wakaomba Yanga ianze kuonyeshwa kwenye DStv yao. Iko kitu nakwambia na kitakuja kufanyika muda si mrefu.
Kupitia hii fainali ya leo ambayo wananchi mnakuja kuweka historia nyingine, kuna kitu gani chingine cha kuzungumza?
Kitu cha kuzungumza, sisi tunatarajia ushindi. Ni kitu ambacho ndio maana umeona timu imekuwa na morali na mashabiki wamekuwa na morali mkubwa, kwa sababu kitu ambacho sisi tunachokitegemea kutoka kwa wachezaji wetu, kwa timu yetu pendwa da Young African siku ya leo ni ushindi, na ndio maana umeona tumeitika. Yaani leo nafikiri hata kwanza sasa hivi tumekuwa sio watu wa manunguniko kama zamani. Umeelewa? Kuna mechi tulifungwa na wapuuzi puuzi fulani hivi. Ile mechi ile ingekuwa mechi nyingine ungeshangaa watu, lakini umeona sasa hivi kwanza hata kiakili tumekomaa. Hatuna tena malalamiko sijui ya viongozi, sijui wachezaji. Tunaona kabisa hii mechi tumefungwa. Tumefungwa kwa sababu gani? Tunajua. Tunaacha, tunaendelea, maisha yanaendelea au vipi? Kwa hata mechi hii sisi tunasema kitu kimoja. Ikitokea tumepoteza, japo sisemi kama tutapoteza, ikitokea sisi tutahesabu sehemu ya mchezo, kwa sababu mchezo lazima una matokeo matatu. Lakini sisi leo hapa tunatazamia sana ushindi, kwa sababu ni kitu ambacho tunaiamini timu yetu, tunaona timu yetu inafanya vizuri. Timu takriban 4 nyuma za nguvu, tumepata matokeo ya nguvu na matokeo mazuri. Kwa hiyo hata hii tunaamini tutapata matokeo mazuri, kwa sababu hao tunaocheza nao wametoka kufungwa na watu ambao sisi tumewafunga nje ndani. Kwa hiyo pia nao hawa sio watu wa kutusumbua.
Fainali ya leo, daktari kiungo tegemezi ndani ya timu ya Young Africans Aucho hata kuwepo kwenye mchezo wa leo. Nadhani hiyo itakuwa tatizo kwa Yanga kumkosa Aucho.
Haitakuwa tatizo kwa sababu tulishai kumkosa Faisal Salum Abdalla, lakini mpaka leo unaona hakuna tatizo. Kwa hiyo pia hata yeye hakuna tatizo, kwa sababu yeye pia aliambiwa achague mechi, kwa sababu ana kadi mbili za njano. Aliambiwa achague mechi. Mwisho wa siku aliangalia hii mechi ya hapa bora iachane nayo, kwa hiyo akachagua mechi ya huko. Kwa hiyo kaona kwamba sisi hapa sasa hivi Yanga hata akikosekana nani nani, hii hata Mayele asipocheza leo tunashinda kama kawaida. Kennedy Musonda, Muzambia, Zambian boy yupo, kuna Mudasiri Yaya, kuna huyu mtoto Faridi Musa. Yaani wapo watu wanaweza kuiamua hii mechi na mechi itaamulika vizuri tu. Yaani bila wasi wala nini, yani mechi inaamulika vizuri na tunapata matokeo. Mimi niwaondoe wasi mashabiki wa Yanga waliojitokeza, waliokuwa mahali hapa na hata waliokuwa nyumbani, kama wanaona sasa hivi waje, yani wasiogope. Hii mechi ya kwetu na Mwenyezi Mungu atuletea neema ya mvua, hii ina dalili nzuri kwetu sisi. Wale Waarabu si Waswahili, kitaumana hapa.
Wenzako wanakuangalia leo.
Hao waache waniangalie tu. Waache na kwanza sasa hivi wamekuwa sio watani, wamekuwa washangiliaji, wanatushangilia. Wewe hadi bosi wao kanunua tiketi, wao hapa wasiala. Bosi wao kanunua tiketi. Kanunua. Uone kama wanamlaumu laumu Manara tu. Oh, huyu katoka Yanga, katoka Simba kaenda Yanga. Bosi wao ndo anakuja hivyo ujue. Juzi kawaambia hela yangu bora ningeweka kwa Yanga. Sikasema juzi hela yangu bora ningeweka kwa Yanga. Wewe uone kama hatari hiyo. Ndo anakuja hivyo, yeye aje tu. Ila sisi hatuwezi kumpa timu muhindi. Ila yeye aje, awe mshabiki kama Manara alivyokuwa mshabiki.
Bwana Faisal Salum tumeona bala lake juzi baada ya kusema kwamba anaipeleka Yanga kasi, mambo yamekuwa mengi zaidi. Hii vipi hii? Wananchi wamekwambia kwamba kila ikifika mechi kubwa Faisal anaanza mambo yake. Wananchi hii vipi?
Kwanza sisi tulishachagua toka mwanzo Faisal kuto kutuumiza kichwa. Sisi mashabiki tuliamua, yani tulishachagua toka mwanzo. Tulivyopata tu ukweli kutoka kwa viongozi wetu kwamba huyu mtoto kuna watu, kuna timu inamrubuni na ameshaingia kopi ya ile timu. Kwa hiyo kutoka kwenye ile kopi, kwa sababu yeye ana akili za kitoto, inatakiwa itumie kwanza muda mrefu na inatakiwa itumie akili nyingi sana kutoka kwenye zile kopi za hiyo timu inayomrubuni. Kwa hiyo na sisi mashabiki tumelipokea lile swala. Tumeangalia, tuliona umuhimu wa Faisal, lakini mpaka sasa hivi tumeangalia, tumeona acha tusimpe umuhimu, afu tuone Yanga itaenda iende. Lakini kama mnavyoona nyinyi mashahidi, pengo la Faisal hakuna anayelizungumzia sasa hivi. Hakuna. Na kama kuna mtu anaizungumzia pengo la Faisal, ina maana mpira hujui, mpira huoni, Mudathir hamuoni. Yaani kama kuna mtu analikumbuka pengo la Faisal, ina maana mpira haujui au Mudathir hamuoni.
Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja, Faisal kwanza ni kijana ambaye kweli mchezaji mzuri, lakini pia mimi kama kijana mwenzie ni mshauri. Faisal tuliona juzi kwenye mitandao kwamba amekutanishwa na kocha wetu na baadhi ya viongozi kulizungumza liswala mambo yaishe. Na sisi tunamwombea kila la heri. Kama atahitaji arudi afuate taratibu. Faisal mpira ndo kazi yake kama mwenyewe anavyosema. Afuate taratibu aondoke. Ushanielewa? Ili kesho na kesho kutwa akitaka kurudi arudi. Nikutolee mfano mmoja. Hapa kapita Ibrahim Ajibu, kapita Betacha. Na watu wote waliondoka kwa dharau. Lakini sio huyo Bernard MORRISON mwenyewe alitulaza pale Karume pale, kama unakumbuka. Katufanyia vitimbwi, lakini kejeli zake na dharau zake mwisho wa siku alijirudi akajua na Haruna Niyonzima. Lakini kila anayerudi unaona kabisa naomba radhi, na sisi tunamuelewa kama wananchi. Kwa hata yeye Faisal, Yanga ni klabu kubwa kuliko yeye. Yanga ni klabu kubwa kuliko hata hiyo anataka kwenda kuitumikia. Yeye atulize akili.
Kwani anataka kwenda timu gani? Klabu gani?
Hiyo inaeleweka, inajulikana. Kuna watu lambalamba walimtaka, sasa hivi lambalamba wameona na sisi tunaingia bato lao, wakaamua kama kumsusa. Sasa hivi wanamsusia sehemu, wanamsukumizia sehemu.
Posti sana
Wanamsukumizia kule, wanajua sisi wale wanajua kama Ukraine na Urusi, yani kwamba sisi na wale Ukraine na Urusi. Lakini sisi hivi, mimi nakwambia kitu kimoja. Faisal katakiwa kwenda Azam, anaenda na kwa sababu ya hela pengine, au Simba anaenda kwa sababu ya hela. Lakini hivi sisi Yanga tutake mchezaji yoyote kutoka Azam tunamkosa, unavyoona wewe. Sisi kama Yanga tutake mchezaji yoyote kutoka Azam au timu nyingine yoyote tutamkosa. Kuna wachezaji wapo tayari hata kesho kutoka kwenye timu zao kuja kuitumikia Yanga, ila kuna wachezaji wa Yanga hawako tayari kutoka kwenda kuitumikia timu nyingine yoyote. Basi kama hivi urubuni wa pesa. Urubuni wa pesa, na kama vile mama yetu naye alikosea akateleza, na ndio maana mpaka sasa hivi unamuona kimya mama Faisal asemi, kwa sababu naye pia watu wazima wenzie pengine wamemwambia mama, huu ni kazi ya mwanao. Kwa hiyo haya maneno hayataleta tija, bora unyamaze. Na naona kanyamaza mama, mambo yanaenda vizuri. Sisi tunamtakia kila la heri Faisal, arudi da Yanga African, au tumikie mkataba wake uliobaki, kisha achague timu anayotaka kwenda aende. Kwa sababu sisi kama tunamuona Faisal ana umuhimu, tuliwezaje kumwacha mtu ambaye sisi tunamhitaji? Wachezaji wangapi? Tumeachana na Kevin Yondani, tumeachana na Juma Abduli, ni wachezaji ambao hata GSM kipindi kile anafanya usajili anamalizana nao. Sisi tulikuwa tunasema GSM anataka kutuharibia timu. Yaani tulikuwa tunaamini Yanga bila Kevin Yondani sio Yanga, tulikuwa tunaamini Yanga bila Juma Abduli sio Yanga, lakini sisi wale viongozi wetu waliamua kufumba mdomo wao, kuziba masikio, wakaamua kufanya usajili. Mwisho wa siku hakuna mtu yoyote anayelalamika. Mmoja wapo nilikuwa mimi mtu wa mwisho kuamini kwamba GSM mbona anatufanyia hivi? Yaani Juma Abduli kwa nini hataki kukaa naye chini kumalizana naye? Kwa nini hataki kumalizana na Kevin Yondani? Yaani tuko tunaamini Yanga inaenda kubomoka, inaenda kufa. Lakini tumepata viongozi wanaopenda mpira, viongozi wanaojali maslahi ya wachezaji, viongozi wanaojua utaratibu wote wa mpira. Mwisho wa siku matunda sasa hivi tunafurahi. Hakuna anayemtukana GSM, hakuna anayemtukana Engineer Hersi. Wamekuwa vipenzi vyetu sasa hivi. Yaani kama ndio swala la mpira tunasema kama tunawatafutia pepo basi wala pepo yao siku za baadaye. Bwana poa, tupo pamoja.